I am a very proud leader that I lead a good people who are obedient and who listen to their leader. Watu walinitafuta, watu ya polisi, watu wa nyumba yetu, wakaniambia ile vita imepangwa na Ruto na Murkomen ni ya kuua watoto hapa mlimani na Nairobi, ni ya kuvamia mali yetu yote na kuvunja vunja supermarket, maduka, petrol station, mpaka Githunguri Dairy ilikuwa ivamiwe. They wanted to bring down our means of production as a people. Ndio Wakikuyu, wa Meru, wa Embu washtuke, wanitafute, waniambie, "Riggy G, mtoto wetu, a good soldier lives to fight another day. This man is too ferocious for us. He will destroy our community. Please hold your horses. Wacha tu hii mtu arudi miaka 5 kuliko atumalize, tutakuwa na nafasi ya kurekebisha mbele." That was the plan. Na ndio naona hiyo waziri akinitukana because I foiled the plan. Niliharibu ile mpango walikuwa wamepanga. Ndio huyu ananitukana kusema hati ataniweka kwa cell. Sasa hii cell si ni ya wanaume na wanawake? Sasa mimi nauliza, mimi nimelala kwa cell mara ngapi? Unajua hii watoto ya Ruto bado lala kwa cell hata siku moja. Wanafikiria tukutisha kiongozi kama mimi na cell ni kitu ya maana. Sasa mimi nauliza, cell ya Kenya siku hizi si ni kama hoteli? Si ni ya mawe? Si iko stima? Si iko choo? Si iko ulinzi? Pahali mimi nilizaliwa hapa, pahali naitwa Herega, nyumba ya nyasi. Tulikuwa tunalala hapo na kondoo. Hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, chakula ya kukula hakuna. Sasa mtu alitoka kwa hiyo nyumba, ukimweka kwa cell ni hoteli, si hoteli? So what is the problem? What is the problem? Hiyo ni mambo kidogo sana. Na wewe kijana ya Ruto ujue, mimi niliwekwa cell siku 4 nikitetea Ruto, yule amekupatia kazi. Na mimi sikumwacha, nilikaa ngumu. You should know who I am. Mimi ni mtoto ya Mau Mau. Nilifungwa 4 days hapo Gigiri police station kwa sababu ya kutetea William Ruto na sikumwacha. So you should know, hata ukinifunga, hata ukiniweka cell, hata ukinifanya nini, msimamo wangu huwezi badilika. Kwanza ujue wakati hiyo nilikuwa natetea Ruto na si mtoto wetu. Saa hii mimi natetea watoto yangu, ndio niko mkali zaidi. Yeah. If nilikuwa nawekwa cell nikitetea Ruto mtu ya huko mbali, saa hii mimi natetea my own people, my blood, my people. You think you can move me because of that? Hata ukiweka mimi cell, hii watu milioni 8 utafanya nini na hawa? Si ndio hata watapiga kura na fujo? Mimi hata ukinifungia si ni kura moja peke yake? So wewe wacha. Na unajua ni hasira ya vile walikuwa wamepanga nikasambaratisha. Na mimi nataka nishukuru Wakenya. When Rigathi Gachagua called on the people of Kenya not to go to the road and stay at home, they obeyed me. I want to say thank you, thank you, thank you, thank you. Lazima kwa hii vita ya hii Ruto tujipange vizuri. Sisi hatuwezi pigana na yeye kwa barabara, sisi tutapigana na yeye kwa kura, si ndio? Si tuko na kura? Vita yetu na William Ruto, we will sort it out on the ballot. Sasa amepanga violence hapa and I